Aliyekuwa waziri wa kilimo katika serikali ya awamu ya tatu na mbunge wa Ubungo Charles Keenja na mkewe wamefariki leo Dar es Salaam. Ni msiba mzito, ndivyo unavyoweza kusema baada ya kuthibitishwa kwa kifo cha waziri wa zamani Charles Keenja ambaye amefariki dunia leo Alhamisi ya Agosti 5, 2021. Hata hivyo, wakati wanafamilia wakiwa bado wanatafakari, wakapigwa na mshangao baada ya kuelezwa kuwa mkewe naye amefariki. Keenja na mkewe wote walikuwa wamelazwa kwenye hospitali ya Saife jijini Dar es Salaam wakipatiwa matibabu. Awali taarifa zilizotufikia muda mfupi uliopita zimeeleza kuwa Keenja alitangulia kufariki kisha kufuatiwa na mkewe. Akizungumza na Niuweza TV nyumbani kwa marehemu eneo la Mikocheni B, msemaji wa familia Bariki Keenja amesema vifo vya wazazi wao vimewashtua na kuwahuzunisha. Baba alifariki asubuhi katika hospitali ya Saife ambako alikuwa akipatiwa matibabu kwa wiki moja kutokana na tatizo la moyo ambalo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu. Kutokana na hali hiyo, alikuwa akipata maumivu ya kifua mara kwa mara. Kuhusu taarifa za mama bado haijathibitishwa mpaka sasa na kuna watu wameitwa hospitalini, amesema Bariki. Hata hivyo, majira ya saa 12:30 jioni Bariki akapokea taarifa katika hospitali zikithibitisha kifo cha mama huyo. Mama naye amefariki pale pale hospitali ya Saife, amesema Bariki kwa huzuni. Marehemu ameacha watoto 6, kati yao 4 wa kiume na 2 wa kike. Keenja amewahi kuwa waziri wa kilimo na chakula katika serikali ya awamu ya tatu ya hayati Benjamin Mkapa. Pia amewahi kuwa mbunge wa Ubungo kwa vipindi viwili vya mwaka 2000 hadi 2010. Kabla ya kuingia kwenye siasa mwaka 1996, Keenja alikuwa mwenyekiti wa tume ya jiji la Dar es Salaam baada ya hayati Mkapa kuuvunja uongozi wa jiji la Dar es Salaam. Ni wakati huo ambapo jiji la Dar es Salaam lilianza kukua kwa kasi hasa kwenye ujenzi na miundombinu. Hii ni Uweza TV na mimi ni Anet Alex. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.